Ili uweze kujua siku ambazo ni za hatari, ni lazima ujue kwanza mzunguko wako, yani menstruation cycle. Ujue mzunguko wako wa hedhi ukoje, kwa sababu mizunguko ya hedhi iko aina tofauti tofauti. Kuna mzunguko wa siku 21, 22, 23, 24, 25 mpaka 35, ambao huo ndo mzunguko mkubwa kabisa. Kwa hiyo watu wengi pia hapa huwa wanachanganya, wanadhani kwamba mzunguko wake mwezi huu akiingia labda ukiwa na siku 22, mwezi ujao ukawa siku 23, 24, anaona kama ana changamoto labda ya nini, mzunguko wake kutokuwa sawa. Lakini hiyo ni hali ya kawaida kabisa na ni hali ambayo bado una uwezo wa kupata ujauzito kama kawaida pasipokuwa na shida. Mtu ambaye ana shida katika mzunguko wake wa hedhi ni yule ambaye aidha unakuwa chini ya hizo siku 21 ama unakuwa zaidi ya siku 35. Kwa hiyo hakikisha unaendelea kufuatilia, kwani nitaendelea kukupa elimu juu ya hizi changamoto. Sasa ukitaka kuzijua siku zile ambazo tunasema ni siku za hatari, cha kwanza ni kujua mzunguko wako wa hedhi. Sasa mzunguko wako wa hedhi unaujuaje? Kitu cha kwanza ambacho inabidi ufanye, inatakiwa uhakikishe una notice kuanzia miezi 3 mpaka 6 period yako imekuwa ikiendaje, umekuwa ukiingia hedhi tarehe ngapi. Na siku ya kwanza kuhesabu ni ile siku ambayo hedhi inaanza, na wengi huwa wanakosea hapo, kwani huwa wanahesabu kuanzia siku anayomaliza. Kwa hiyo utahesabu mfano mwezi uliopita labda ni mwezi wa 4, unaona mwezi wa 4 utaangalia ulianza tarehe ngapi. Unaona kama ulianza tarehe 2 utahesabu kuanzia hiyo tarehe 2 mpaka tarehe 1 kabla ya kuingia kwenye hiyo siku nyingine. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni mbinu ambayo itakusaidia kwenye kujua mzunguko wako una siku ngapi. Kwa hiyo utahesabu kuanzia miezi 3 nyuma, ama unaweza ukaanza sasa hivi kunotice labda mwezi huu wa 5 ukaenda mwezi wa 6, wa 7. Unaona, huwa unajua tu tarehe ambayo ulianza. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia pale kwenye kalenda. Uzuri kuna hadi application zipo sasa hivi. Ukianza tu unaenda unairekodi pale, then utaenda kuangalia mpaka ile siku ambayo unaenda kuanza nyingine. Kama mfano umeanza, tuchukulie labda ni tarehe 5 mwezi wa 5, lakini imefika mwezi wa 6 tarehe 6 labda ndo unaanza nyingine ya mwezi wa 6. Mfano umeanza tarehe 6. Kwa hiyo utahesabu ni kuanzia tarehe 5 mwezi wa 5 mpaka tarehe 5 mwezi wa 6 kabla ya ile siku ya kuanza mwezi wa 6 tarehe 6. Unaona, hiyo ndo itakuwa cycle ya mwezi huo, kwamba nimetumia siku kadhaa kuingia kwenye hedhi yangu nyingine. So utachukua progress hiyo kwa muda wa miezi 3 mpaka 6 ili kufananisha, je, ina range kwenye ngapi? Ina range kwenye mzunguko wa siku 21, 22, ngapi hivyo. Ukishajua itakuwa rahisi kwenye kukalkulate ovulation day ama siku ambazo yai lako linatarajiwa kuachiwa. Kwa hiyo hakikisha kwanza ujue mzunguko wako vizuri. Kama haujui kuhesabu mzunguko wako na haujui kabisa namna ya kuhesabu, basi fuatisha hii formula ambayo nimeelekeza hapo kwamba utahesabu kuanzia siku ya kwanza ulipoanza mpaka siku moja kabla utakapoanza ile nyingine. Ina maana hizo siku utazihesabu ziko ngapi, ndo utajua kwamba mzunguko wangu ni wa siku kadhaa. Lakini ili kupata uhakika kabisa ile efficiency, inabidi uhesabu kwa miezi 3 mpaka 6. So fanya hivyo, ujue kwanza hilo, alafu ndo utaanza kupambana kuzijua siku zile ambazo ni za ovulation day, maana kukalkulate si kazi. Lakini kuna video nyingine ambayo nitaelekeza namna ya kukalkulate ama kuhesabu siku ambazo ni za hatari, kuzijua siku ambazo yai linatarajiwa kutoka, siku ambazo tunatarajia unaweza ukabeba nini ujauzito, siku ambazo kama unataka kuzuia ujauzito usishiriki kabisa tendo la ndoa. So endelea kufuatilia, nitarekodi video nyingine kuweza kukuelekeza namna gani unaweza ukafanya kuzijua siku hizo za hatari.